Yes, bana, baada ya mashabiki wa Simba baadhi kutangaza kwa umma kwamba Mo Dewji mwekezaji ndani ya Simba Sports Club anaihujumu Simba, na wao kwa maoni yao wanataka Mo aondoke, na wamefika hatua wakatoa masaa 72 Mo awe ametoa tamko rasmi kwamba yes, yeye anaondoka ndani ya Simba Sports Club. Lakini pia Mo alishawapa mtihani mzito Simba kwamba wasaini document ambazo zitathibitisha kwamba Mo anaidai Simba Sports Club pesa kiasi kadhaa, lakini hadi hivi leo Simba hawajasaini. Sasa mjadala umekuwa ni mkubwa, na hii ni vita ambayo inakuja kuthibitisha kwamba Simba watakuwa na wakati mgumu sana. Jemedari Saidi anasema kwamba Yanga bingwa kwa mara nyingine tena. Ni mapema mno na ni mwanzo wa msimu. Ligi kuu ya NBC Simba haijafanya bado vizuri, mechi za kimataifa Simba imeboronda msimu huu, na yes, wameshajitoa kwenye vita sasa. Vita nje, wametoa vita ndani, wameileta nje. Jemedari anasema dhahiri shahiri Simba Sports Club wamechanganyikiwa sasa kutoa taarifa kwa umma ndani ya saa moja tu. Wametoa taarifa kwa umma mara mbili, kisa watu wamejaribu kumtetea mwenyekiti wao Mangungu Murtaza Ali, kana kwamba taarifa za Simba zimetolewa baada ya watu kumtetea Murtaza Ali Mangungu. Kama watu wangekuwa wametoka kumwandama Murtaza Ali Mangungu, je, watu wangepelekwa polisi na taarifa kwa umma ingetolewa? Hilo ni swali ambalo ameliacha Jemedari Saidi kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea hivi sasa mitandaoni. Lakini tuendelee na kile ambacho amekizungumza Jemedari Saidi ya kwamba juzi alisema na kuhoji nani yuko nyuma ya mpango wa Murtaza Ali Mangungu kushambuliwa. Katika hojaji zake aliuliza kama kweli mashabiki walioshambulia mwenyekiti wa klabu walikerwa na matokeo ya kimpira, iweje hawakumshambulia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ambaye alikuwepo kiwanjani na akatoka anawapungia mkono mashabiki hao hao wa Simba Sports Club? Maana yake hapa namzungumzia Crescentius Magori ambaye alitoka kwa amani uwanjani, lakini wengine wakimshambulia Murtaza Ali Mangungu. Tuliwahi kuhoji, Jemedari anasema aliwahi kumhoji Murtaza Ali Mangungu pale Clown FM binafsi, akamuuliza kuhusu mgogoro wa kiuongozi, akakataa kata kata, kana kwamba ndani ya Simba Sports Club hakuna mgogoro wowote. Jemedari akamwambia ni swala la muda tu, mgogoro ni kama ujauzito, baada ya muda tumbo litaonekana na hata kama ukatae vipi itajulikana. Alipoongea na mwenyekiti wa bodi Crescentius Magori, naye akasisitiza kwamba yeye na Mangungu hawana mgogoro kabisa. Leo nadhani kaka zangu hawa hawawezi kubisha juu ya hili gogoro la wazi kabisa ndani ya Simba Sports Club. Nimejiuliza, hawa waliokuwa wanamtetea Murtaza Ali Mangungu, hawa hawa nimewahi kuwaona wakimponda, leo wako na mwenyekiti wao wanamponda Mo. Kama wangekuwa wanamponda Mangungu wangepelekwa polisi? Mwisho wa kunukuu. Muda ni haki, muda ni hakimu wa haki. Mwisho wa kunukuu. Jemedari anauliza hawa hawa ambao leo wanamtetea Mangungu waliwahi kuonekana wakimponda, lakini je, leo wangekuwa wanamponda Murtaza Ali Mangungu wangepelekwa polisi? Kana kwamba taarifa za Simba, taarifa zote mbili zimeelekeza vyombo vya sheria, vyombo vya ulinzi kuhakikisha wanawatia nguvuni hawa waliohusika kwenye press siku ya leo, akina Dr. Mo, GB64 na wenzake, kwamba wamekiuka na kuchafua brand ya Simba Sports Club. Na kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, ametoa rai kwa jeshi la polisi kuwachukulia hatua hawa watu ambao wamehusika siku ya leo. Ndilo swali analoliacha Jemedari Saidi. Yes, ni kwamba wamekubali kuutupa ubingwa Simba Sports Club msimu huu, kwa maana kwamba migogoro haiwezi kaendelea na timu ikafanya vizuri kiwanjani. Yapo mambo mengi ndani ya Simba Sports Club. Kaa mkao wa kula, tutayazungumza, tutayachakata, tutayajadili, tutayaweka mezani. Mimi na wewe tutaona hatima ya hii migogoro ndani ya Simba Sports Club. Tatizo ni kwa Murtaza Ali Mangungu, tatizo ni kwa mwekezaji, ama tatizo liko hasa sehemu gani? Nadhani sasa jipu limeiva, kinachobaki ni kutumbua usaha utoke, mgonjwa aweze kupona. Na hapa walipofika mashabiki wa Simba wanapaswa kushikilia zaidi, na hapa ndipo palipobaki, watoboe tundu, watoboe jipu, likisha lipuka wakakamua usaha, Nadhani Simba Sports Club watakuwa wamepona na watakuwa wamepata tiba halisi na kupona katika maumivu ambayo kwa sasa wanayapitia ndani ya Simba Sports Club.